Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wa mbele na maisha kocha Hamdi Miloud, huku akisema sasa waje tu hiyo Juni 25, afungua faili la dabi, kambi Yanga kuwa Zenji. Tunarudi enzi zile. Simba na Yanga akitaka kuweka kambi, mwingine Morogoro, mwingine Zenji, mpaka kieleweke. Ukirudi mnachuana, mnapigana, imeisha. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Ni mchezo ambao wa kuelekea Juni 25, mchezo wa dabi, mchezo ambao uliahirishwa, mchezo ambao ulitegemewa kuchezwa jana Juni 15, 2025, lakini ukapigwa kalenda mara baada ya watu kukubaliana na hapa na pale na nini na vitu kama hizo hapo, mambo yakaweza kwenda vizuri. Lakini pia siku ya dabi Simba kuja na surprise, Mgosi chambua wataja ubingwa. Watu wanaiona dabi ikienda kuamua nani atakuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC ya msimu huu wa 2024-25 mara baada ya kuwekwa mchezo wa mwisho, watu wakifananisha na fainali ya UEFA. Sisi tusubiri kuona. Lakini pia jicho la moyo la Edo Kumwembe anasema Juni 25 tucheze dabi kisha tuseme never again. Yani mambo ya kuahirisha ahirisha, kukataa kataa, kugomea gomea mechi yasijitokeze tena. Kisa Gyökeres, Man United ageukia huku ni wapi? Mara baada ya kuwa na tetesi kwamba klabu yake ya Sporting CP mwanzo aliweka dau la milioni 60 wamwachie, walivyoona Manchester United wamekuja basi na tamaa nazo zimekuja, anasema atamwachia kwa dau la milioni 70. Mchezaji kaweka mgomo. Sasa Man United wanaona haya nini sisi, acha tugeukie kule. Lakini pia Bayern Munich yaibania Arsenal. Je, ni masuala ya usajili ama ni nini? Nenda kasome kurasa wa 12 gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kesho michuano ya kombe la dunia la vilabu itaendelea ambapo Fluminense watakuwa nyumbani wakikaribisha Dortmund majira ya saa 1 kamili usiku uwanja wa MetLife. Leo pia tarehe 16 Chelsea atadondoka uwanjani kwenda kukipiga na moja ya timu ambazo majina yake ni timu ngeni ngeni kweli kweli, lakini ni miongoni mwa ratiba ambazo zipo. Gazeti la Machinga Sport habari kubwa anasema Ibenge asema ni Yanga ama Azam. Huyu ni kocha wa Al Hilal ya nchini Sudani ambaye ameisuka timu hiyo kwa miaka mitatu sasa. Mkataba wake unakwenda kutamatika na hana mpango wa kuongeza mkataba kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Hivyo basi Azam FC wanatajwa kumchukua kwenda kuchukua nafasi ya kocha Rachid Taoussi. Lakini pia Young Africans wapo kwenye sakata pia la kumalizana na kocha Hamdi Miloud ambaye alikuja kwa ajili ya kumaliza msimu, kuiweka timu, kuhakikisha timu inamaliza katika nafasi zinazoeleweka kwa hadhi yake. Hivyo basi baada ya mkataba kutamatika ataondoka. Hivyo Ibenge anatajwa kwenda kuchukua nafasi ya kocha Miloud Hamdi pale Young Africans. Tuendelee kusubiri ni kipi ambacho kitajiri. Lakini pia Mtibwa yapiga hodi Yanga kwa Dennis Nkane. Mtibwa Sugar anamtaka Dennis Nkane mara baada ya kijana huyo kuonekana nafasi yake ndani ya klabu ya Yanga imekuwa finyu, basi wanamhitaji aende akipige pale. Kumbukwe Mtibwa Sugar amepanda daraja mwaka huu mara baada ya kuweza kutamba sana huko ligi ya Championship na kuweza kufanya vizuri, hivyo amepanda, anatafuta wachezaji ambao wana hadhi ama quality ya ligi kuu kwa ajili ya kuweza kuleta challenge ama changamoto kwa baadhi ya timu. Ukiwa na ubora ule ule unapopambana na mkubwa, basi na wewe lazima ujiweke kikubwa, tafuta watu wenye uwezo wa kupambana kikubwa. Young Africans Simba Sports Club, mechi ya kibabe Juni 25, mechi ya mwisho ya kutamatisha ligi, mechi ya fainali yenye hadhi ya fainali ya UEFA, watu wakisema hivyo. Lakini pia Malima sasa ni mali ya Azam. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza huko ligi kuu ya nchini Misri, sasa ni mali ya Azam FC. Gazeti la Uelekeo Sport lasema Simba ya saka mbadala wa Aishi Manula kurejea kambini leo tayari kwa viporo. Mechi ambazo zimebakia ikumbukwe Juni 18 na Juni 22 ni mechi mbili ambazo zitakuwa zimebakia kwa Simba Sports Club kuweza kuzicheza kabla ya mchezo wa kutamatisha ligi ambao utakutanisha yeye dhidi ya mtani wake Young Africans. Hivyo basi Simba anatafuta mbadala wa Aishi Manula, mchezaji ambaye kwa msimu huu wa 2024-25 hajagusa mechi hata moja, zaidi zaidi hata kwenye benchi kuna baadhi ya mechi ulikuwa haumuoni, ikionekana kwamba hakuwa sehemu ya mpango wa timu kwa msimu huu chini ya kocha Fadlu Davids. Lakini pia Al Ahly yaibana mbavu timu ya Messi mara baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo wa ufunguzi wa kombe la dunia la vilabu wa 2024-25, huku Al Ahly wakikosa penalti ambayo walikuwa wameipata, mambo yangebadilika, lakini wapi. Lakini pia Zemanga Soze katika rada ya Yanga Sports Club, ni mkongomani huyu akiingia katika rada ya Young Africans. Hili ni jina kubwa kwenye medani ya soka hapa Afrika ambaye ametamba akiwa na uzi wa AS Vita na TP Mazembe zote za Kongo kwenye nyakati tofauti. Nyota huyo mkataba wake unaelekea ukingoni pale TP Mazembe na amegoma kusaini mkataba mpya wa kuendelea kuichezea timu hiyo yenye maskani yake pale Lubumbashi. Mchezaji akishagoma kuchezea timu ambayo anaichezea ama kuongeza mkataba, basi inakuwa ni fursa kwa timu nyingine. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, uwe na Jumatatu njema. Langu jina ni Hamza Saifo, Instagram ni IMHasech. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, wewe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimeji.